Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea
So we were speaking
kuvunja vizuizi
to break the barriers
vya kuendelea mbele zaidi.
of moving forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu kuna vizuizi, ili uweze kuendelea mbele zaidi
Because there are barriers. So as to go on,
unahitaji kukabiliana na vizuizi.
you need to face barriers.
Watu wengi wanafikiri kwamba unaweza ukafanikiwa kirahisi,
Most of the people, they think you can just prosper easily.
lakini ukweli ni kwamba huwezi kufanikiwa kirahisi.
But the truth is you can't prosper easily.
Kuna vizuizi, lazima uwe tayari.
There are barriers. You must be ready.
Andika, lazima uwe tayari kupambana na vizuizi.
Right, you must be ready to fight with the barriers.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili uweze kufikia ukuu,
So that you can reach the greatness,
lazima uwe tayari kupambana na vipingamizi, kwa sababu viko vizuizi.
you must be ready to fight with the barriers. Because there are barriers.
Hata wana wa Israeli wakati wanasafiri kutoka kule Misri walikutana na vizuizi.
Even the Israelites, while they were traveling from Egypt, they met barriers.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo lazima uwe tayari kukabiliana na vizuizi, na vipo vinakusubiri.
So you must be ready to face the barriers. They are there. They're waiting for you.
Unataka kuwa na elimu kubwa, utakutana na vizuizi.
You want to be an educated person? You will just meet barriers.
Unataka kuwa mtu mkubwa, utakutana na vizuizi.
You want to be a great person? You will meet barriers.
Havizuiriki.
They are not unstoppable.
Yaani huwezi kusema kwamba wewe utajikuta tu umefanikiwa.
You cannot say just to find yourself prospering.
Lazima utakutana na vizuizi.
You must meet barriers.
Ili kuwa mfanyabiashara mkubwa,
So that you can be a big businessman, you meet barriers.
utakutana na vizuizi. Shetani anasubiri kukuletea vizuizi.
The devil is waiting to bring to you the barriers.
Hata ruhusu, hata ruhusu, kamwe hata ruhusu, kamwe hata ruhusu, kamwe hata ruhusu.
He won't allow. He won't allow. He will never allow that. He will never allow that. Never allow that.
Utakutana na vizuizi tu.
You will meet barriers.
Haleluya!
Hallelujah.
Hebu tuende kwenye Biblia, Wakorintho wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 9.
Let's go to the Bible. 1 Corinthians chapter 16.
16 mstari wa 9.
Chapter 16, verse 9.
Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 mstari wa 9.
Corinthians. 1 Corinthians chapter 16, verse 9.
Haleluya kanisa, kanisa, haleluya.
Hallelujah, church. Church, hallelujah.
Nitasoma Kiswahili na Kiingereza watatusomea.
They'll be read by the Kiswahili, then we read English.
Anasema, kwa maana umefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi wa kupingao.
1 Corinthians chapter 16, verse 9. For a great door and effectual is opened unto me, and there are many adversaries.
Anasema kuna mlango umefunguliwa kwako
They are saying there's a door is opened for this year, but there are a lot.
kwa ajili ya mwaka huu, lakini wako wengi, wako wengi wa kupingao.
There are a lot of people that are trying to abstain.
Kwa hiyo mlango umefunguka tayari, ulishafunguka kwa habari ya maisha yako, ulishafunguka kwa habari ya kuolewa kwako, ilishafunguka kwa habari ya kuwa tajiri, ilishafunguka kwa habari ya kuwa na biashara nzuri, ilishafunguka.
The door is just open. It's already open. About your life, it's already open. About getting married, it's already opened. About being rich, it's already opened. About having a good business, it's already open.
Lakini habari ni hii, wako wengi wa kupinga.
But the news is, there are a lot of people who are adversaries.
Hawapendi kuona una amani, hawapendi kuona una furaha, hawapendi kuona watoto wako wanafanikiwa.
They don't look to see you. They don't want to see you happy. They don't want to see your children prosper.
Kwa hiyo wako wengi, sio wachache.
So there are a lot. Not a few.
Leo tulizungumza hapa, tulikuwa tunashughulikia kwa habari ya mihuri, mihuri ya kichawi katika maisha yetu.
Today we spoke. We were dealing with about the marks that were kept. The marks of evil, evil marks in our lives.
Biblia ikatuambia kuna mihuri 7.
The Bible told us there are 7 marks.
Mimi sijajua kama unatambua hiyo kwamba wako wengi wa kupingana.
I don't know if you realize this. There are a lot of people trying to abstain.
Wako wengine wanaonekana waziwazi, wengine hawaonekani, Wako chini kwa chini, lakini wanapambana na wewe, hawako tayari.
There are others they're seeing. There are others are not seen. They are just on the ground. But they are fighting with you. They are not ready.
Wanaongea maneno ya kukurudisha nyuma, wanaongea maneno ya kukatisha tamaa.
They are speaking words, making you go back. They are speaking words, making you give up.
Hawataki uendelee.
They don't want to see you go.
Kuna maneno ukiyasikiliza yatakuondoa hapo.
There are words. When you hear, they will make you.
Kuna watu ukiwasikiliza watakuhamisha uwanja wa sifa.
There are people. When you listen at them, they will move you from JUBILEE.
Na unajua, sikiliza, hawa wanaofanya kazi hiyo walishachungulia, wameona kinachokwenda kutokea.
Let me tell you, those who are doing that work, they have already seen. They are already seeing what's going to happen.
Kwa wanafanyaje kukuharibia?
So what they're doing to destroy, they are trying to plant a seed inside you.
Wanapanda mbegu ndani yako, wanapanda maneno ndani yako, wanakueleza vitu fulani, na wewe unakasirika, unaamua kuhama.
They are planting words. They are telling you some stuff. And you get upset. You decide to shift.
Pale unapohama umevunja, umezuia mtembeo wa Mungu kwenye maisha yako.
Where are you shifting? You have broken. You have abstained the glory of God in your life.
Wakati unaondoka, faili lako kule mbinguni lilikuwa limekaribia kuletwa.
While you're leaving, the fire in the heaven, it was about to be brought.
Yaani wamekuona unaomba kwa muda mrefu, sasa walikuwa wanataka kuleta majibu ya maombi yako, na anwani yako iko uwanja wa sifa.
They have seen you praying a long time. So they were bringing it. The answers of your prayers. And your address is in JUBILEE.
Wanajua ya kwamba wewe uko uwanja wa sifa,
They know that you are JUBILEE International Ministry.
mbinguni wanajua uko hapa.
The heavens know that you are here.
Kwa hiyo yule malaika anayeleta majibu sasa anakuja na majibu yako, anafika hapa kanisani, anaanza kukutafuta, hakuoni, anaanza kuuliza yuko wapi?
So the angel that is bringing answers now is about to come down. He's reaching our church. He's starting looking for you. He's not seeing you. He's starting asking, where is she?
Hatujui hata anwani yake.
We don't know her address.
Kwa hiyo anaondoka na majibu yake, kwa sababu hajui ulikohamia.
So they live with the answers because they don't know where you left.
Na kule unakokwenda kuhamia unaanza upya tena, unaanza upya tena, unaanza upya tena, unaanza upya tena.
And where you're going to shift, you start again. You start afresh. You start again. You start afresh.
Kwa wako wengi wa kupinga, lakini kitu cha kwanza ni mazingira, ni mazingira.
So there are a lot of people trying to upset you. But the first thing is the environment. It's the environment.
Kitu cha kwanza utakachokutana nacho ni mazingira.
The first thing that you're going to meet is the environment.
Mazingira ni nini?
What's the environment?
Andika tu, kitu cha kwanza utakachokutana nacho kama kikwazo,
Right. The first thing that you're going to meet, the first thing that you're going to meet as a barrier is the environment.
kitu cha kwanza utakachokutana nacho kama kikwazo ni mazingira. Mazingira ni nini?
What's the environment?
Mazingira ni nini?
What's the environment?
Mazingira ni jumla ya mambo yote yanayokuzunguka wewe
Environment is everything that is surrounding you in your life.
katika maisha yako.
In your life.
Kwa mfano, ndoa ni mazingira.
For example, marriage is an environment.
Ndoa nayo inaweza ikatumika kukuzuia usiende, inaweza ikatumika.
Marriage can be used to be a barrier to not go. It can be used.
Watoto wako ni mazingira, adui anaweza kuwatumia kuzuia mtembeo wako.
Your children are an environment. The enemy can use them to move, put a barrier to them.
Kazi yako, kazi yako, biashara yako ni mazingira,
Your work, your work, your business is an environment.
yanaweza kukuzuia.
It can abstain you.
Kwa hiyo unahitaji kujua namna ya kuyashinda mazingira.
So you're supposed to realize how to overcome the environment.
Haleluya!
Hallelujah.
Jizoeshe namna hiyo, jizoeshe namna hiyo, kufundishwa namna hiyo.
Just get use of that. Get use of that.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo jifunze, fanya mazoezi namna ya kuyashinda mazingira.
So learn, do exercise, how to overcome the environment.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mazingira yanashindana na wewe,
Because environment is trying to struggle with you.
mazingira yanaongea.
The environment speaks.
Mtumishi anasema ni mwaka wa kuendelea mbele zaidi.
Oh, the pastor is speaking about the year of moving forward.
Wewe hauwezi kwenda popote.
He's telling you you can't go anywhere.
Angalia hata chumba unachoishi, angalia hata chumba unachoishi, angalia hata ndoa yako yenyewe imevunjika vipande vipande.
Just look even the room you're staying in. Look the room that you're living in. Just look at your marriage. It's broken into pieces.
Wewe unaenda wapi?
Where will you go?
Angalia maisha yako.
Look at your life.
Wanaoendelea mbele wamesoma, wewe umesoma wapi?
Those who are moving forward, they are educated. Where are you, sir?
Wewe kapuku tu.
You're just nonsense.
Mazingira yanakwambia, yanakuonyesha hali fulani.
The environment is telling you. It's showing you some kind of environment.
Sasa ukiyasikiliza mazingira
So if you try to listen to the environment, they will destroy you.
yatakuharibu, utajikuta unarudi nyuma, yatakuvunja moyo.
You find yourself backsliding. They will break your heart.
Lakini mazingira pia ukijua namna ya kuyatumia unaweza ukafanikiwa.
But the same environment, if you know how to use them, you prosper.
Kanisa, Yesu asifiwe.
Church, praise the Lord.
Tunaenda pamoja.
Are we going together?
Kitu cha pili utakachokabiliana nacho
The second thing that you face it
ni hali ya mazoea.
is the usual behavior.
Kwa kweli hali ya mazoea ni tunaita, tunasema familiar spirit, roho ya mazoea
The spirit of familiarity.
Hiyo roho ya mazoea ni mbaya sana.
The spirit of familiarity is a very bad spirit.
Mimi niko hivi hivi.
Oh, I'm just like this.
Mimi nimeokoka siku nyingi.
I'm be born again long time.
Hayo amesema siku nyingi.
They were said long time ago.
Amesema mno.
He has said a lot. He has prophesied a lot.
Ametabiri mno. Tumepanda mbegu mno.
We have planted the seed a lot.
But nothing happened.
Hakuna kilichotokea.
Naomba nisikilize.
You listen to me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Usipohama kwenye mazoea,
If you don't shift to the habitual spirit, I'm repeating.
narudia tena, usipohama kwenye roho ya mazoea,
If you don't shift to the spirit, habitual spirit, if you don't decide to move from that spirit, you won't prosper.
usipoamua kutoka kwenye roho ya mazoea, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa.
You won't prosper.
Watafanikiwa, utabaki pale.
They will prosper others, but you won't.
Na mwisho wa siku utawakasirikia watu.
And at the end of the day, you will be upset with them.
Maana kuna watu watakuja hapa wana nia ya kupokea.
Because there are people who come here, they have a heart of receiving.
Wana nia ya kupokea.
They really want to receive.
Hawana masihara.
They are not jokes.
Wanamtafuta Mungu.
They are looking for God.
Wanaamini kile mtumishi anasema.
They believe what the pastor says.
Watapokea, watafanikiwa na wataendelea.
They will receive. They will prosper. And they will go.
Lakini wewe utabaki yule yule.
And you, you remain the same.
Na mwisho unajua nasemaje?
And at the end of the day,
Hii madhabahu imenikataa.
oh, this altar has rejected me.
Hii madhabahu imenikataa.
This altar has rejected me.
Nataka niseme madhabahu haijakukataa.
I want to say the altar has never rejected anyone.
Kuna kitu kinatakiwa kibadilike.
There is something that's supposed to change.
Lazima kwenye frequency zako kuna kitu lazima kivunjike.
In your brain, you're supposed to change. There is something must break.
Na hiyo ni roho ya mazoea.
And that's the habitual spirit.
Sikiliza, mtumishi hata awe mfupi kiasi gani,
Even the pastor is the shortest at work.
mrespect.
Mheshimu.
Jifunze kuheshimu mafuta.
Learn how to respect the anointing.
Jifunze kuheshimu mafuta.
Learn how to respect the anointing.
Usiyazoee mafuta.
Don't get to the anointing.
Hata kama mtumishi ni mtu wa kawaida sana, ni mpole, kila mtu anaongea naye, kila mtu ana namba yake, kila mtu anampigia, kila mtu anashtaki mambo yake.
Even though the pastor is just a normal person. He's the kindest person. Everyone talks to them. Everyone has their number. Everyone calls them. Everyone tells whatever they feel like.
But let me tell you my friend, tafadhali mheshimu.
Lakini ngoja nikwambie rafiki yangu. Please respect.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua watu wengi hampokei kwa sababu ya roho ya mazoea.
You know, most of the people don't receive because of the habitual spirit.
Hiyo inakutesa.
This is hurting you.
Hiyo inakutesa.
It's giving you a hard time.
Hiyo ndio hatari kubwa.
That's the most dangerous thing.
Yaani unaona tu mtumishi ni wa kawaida.
You see just the person is a normal person.
Mungu amemweka mtumishi kama lango.
God has kept there as a door.
Anapopitisha baraka, Mungu anapitishia ndani yake.
When he's making the blessings go through, he's going through the pastor.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa kuna roho ya mazoea.
Though there is that habitual spirit.
Hama kutoka kwenye roho ya mazoea.
Move from that familiarity spirit.
Toka kwenye roho.
Move from that spirit.
Usizoee wokovu.
Don't get used to salvation.
Usizoee kunena kwa lugha.
Don't get used to speaking tongues.
Usizoee maombi.
Don't get used to prayer.
Usizoee ibada.
Don't get used to the service.
Kuna watu wamezoea sana.
There are people who are really used of.
Naomba niseme na wewe, achana na usingizi.
Let me speak to you. Stop sleeping.
Umelala sana hata leo.
You have slept today a lot.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hii roho ya mazoea ni mbaya.
This familiarity spirit is a very bad spirit.
Huwa haijui kuheshimu vitu.
Does not know how to respect things.
Haijui kuheshimu mafuta.
Does not know how to respect the anointing.
Haijui kutambua vipawa.
Does not know how to realize the anointing.
Haijui kubariki.
Does not know how to bless.
Inajua kulaumu.
It just knows to lament.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo viko ndani yako
So one of the things that are inside you that will make you not go anywhere.
vitakavyokufanya usifike. Cha kwanza, mazingira.
The first thing, environment.
Cha pili, roho ya mazoea.
The second thing, the familiarity spirit.
Usifanye biashara kwa mazoea.
Don't do business as you're familiar with.
Usifanye kama alivyofanya Samson.
Don't do as how Samson did.
Samsoni alikufa kwa sababu ya roho ya mazoea.
Samson died because of the familiarity spirit.
Alikufa kwa sababu ya roho ya mazoea.
He died because of the familiarity spirit.
Biblia yangu inasema alikuwa anafanya mzaha na nani?
The Bible says he was doing jokes. With whom?
Na Delila.
With Delilah.
Usifanye mzaha na kitu chochote kitakachokuzuia kuendelea.
Don't do jokes with anything that will make you not go anywhere.
Usifanye mzaha.
Don't do jokes with it.
Usifanye mzaha na dhambi.
Don't do jokes with that.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be the Lord.
Samsoni akatoa siri yake.
Samson just get out his secret.
Akanyolewa nywele zake.
He was cut his hair.
Na Biblia inasema Samsoni akaambiwa na Delila, Wafilisti wanakuja.
And the Bible says Samson, he was told by Delilah, the Philistines are coming.
Kwa sababu ya roho ya mazoea.
Because of the familiarity spirit.
Akaamka kama kawaida yake.
He stood up as usual.
Kama kawaida yake.
He stood up as usual.
Kama kawaida yake.
That's how he's used.
Kwa akaamka kama kawaida yake.
So he stood up.
Anajua nitawapiga tu.
He knows that he will beat them.
Siku ilikuwa tofauti.
That day was different.
Mwanangu,
My daughter, my son, my child, please.
mwanangu, tafadhali. Madhara makubwa yalimpata Samsoni.
One of the disadvantages that one first thing, he lost his pastor.
Jambo la kwanza, alipoteza utumishi wake. Mpaka anakufa Samsoni hakuwa mtumishi wa Mungu.
Until he's dying, he was not God's servant.
Na Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu.
Samson was God's servant.
Alikuwa mpako mafuta wa Mungu.
He was an anointed one.
Alifanya makubwa sana.
He did very big things.
Samsoni alifanya vitu vikubwa sana.
Samson did very big things.
Alipiga watu wengi.
He bet a lot of people.
Aliua watu wengi.
He killed a lot of people.
Lakini roho ya mazoea ilikuja kummaliza.
But the familiarity spirit, he killed him.
Roho ya mazoea.
The familiarity spirit.
Mpaka Samsoni anakufa hakuwa mtumishi wa Mungu.
Until Samson is dying, he was not God's servant.
Alikuwa mfungwa.
He was a prisoner.
Jambo la pili, aling'olewa macho yake.
The second thing, his eyes were moved.
Waliondoa macho yake.
They removed his eyes.
Ukiwa na roho ya mazoea utapoteza macho yake,
If you have familiarity spirit, you will lose your spiritual eyes.
macho ya kiroho.
Your spiritual eyes.
Utachukulia kila kitu sawa tu.
You take everything simply.
Yaani utaona vitu vyote sawa tu.
You just see everything is okay.
Mtumishi akiongea sawa tu.
When the servant speaks, it's okay.
You don't care anything.
Haujali chochote.
Yaani mtumishi anaweza kaongea kwa ukali.
The servant may speak with
Ah, baba tumemzoea.
you just say we are used of that.
Let me tell you, usizoelee sauti ya baba.
Ngoja nikwambie. Don't get used to a father's voice.
Usizoee.
Don't get used of that.
Unajua kilichofanya Samsoni anapoteza utumishi wake
You know what made Samson lose his servants is the familiarity spirit.
ni roho ya mazoea. Usiabudu kwa mazoea.
Don't serve in a familiar way.
Yaani kila siku Mungu ana jambo jipya kwa ajili yako.
Every day God has a new thing for you.
Hebu unapoiandaa ibada yako, mwambie Mungu, sema na moyo wangu.
So when you prepare your service, tell God, speak to my heart.
Kile umekusudia leo, nilikusikia wiki iliyopita na leo nataka nikusikie tena, lakini kwa kiwango kingine, katika kiwango cha juu nikusikie.
Whatever you have meant for me. I heard you last week, and today I want to hear again. But in another level. In the highest level.
Zungumza nami, jinyenyekeze,
Speak to him. Make it down to him.
jinyenyekeze.
Humble yourself.
Unapokuja ibadani, acha kuwa na moyo uliotukuka,
When you come to the service, don't have a heart that is brazen.
usiwe na moyo wa kiburi.
Don't have an ignorant heart.
Vunjika, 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 vunjika.
Be broken. Be broken. Be broken. Broken. Broken.
Shughulikia hayo magambo, shughulikia hiyo roho ya kiburi, shughulikia roho ya dharau.
You deal with those things. Deal with those evil things. Deal with those ignorant spirits.
Mara madharau mengine ni maroho ya ukoo.
Other ignorance. These are the spirits of the family.
Yaani ukoo wenu wana madharau, ni watu ambao ni
Your clan is full of ignorance. There are people that they don't care.
Wasukuma wanasema majogoli.
These people that they don't care.
Ah, kwani unaye nini huyu?
They just see who is this.
Kuna tabia zingine ni matokeo ya makuzi na malezi.
There are other behaviors are the result of how you were grown.
Ukiona mtu anajua kuheshimu watu, sio kwa sababu ameokoka, ni makuzi na malezi yake, namna alivyolelewa.
If you see a person knows how to respect people, it's not because they're born again. It's how they were taught, how they were raised.
Kuna watu leo ukiona anakusalimia, unakutana na kijana barabarani,
There are people today, if you see them greeting you, you meet a youth in the road.
kama wiki hii nimekutana na kijana, kijana mdogo tu, kijana mdogo tu,
For example, this week, I met a youth, a young one.
unajua hata kusalimia hakuna.
He just never greeted.
Unajua akasemaje?
He said hi.
Mambo. Sasa mimi namwangalia,
And I looked at him.
yaani ni mdogo kweli, anastahili kusema shikamoo.
He's very young. He is supposed to say, now in our society, even those who are here, most of you don't greet the elders.
Sasa hivi katika jamii yetu, hata nyinyi mlioko hapa wengi hamsalimii wakubwa, yaani unamuona kawaida.
You just see them as simple.
Kuna mtu alikuja ofisini kila siku akija tu, baba mambo vipi, anasema baba Bwana asifiwe.
There's one who kept the office. Always when they come, they just care, say, Father, hi.
Siku moja ikabidi nimkemee, siku moja ilibidi nimkemee, nikamwambia wewe unastahili kuniambia shikamoo kwa sababu wewe ni mtoto.
One day I told him. One day I just tell him, you are supposed to tell me a greeting because you're just a child.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini makuzi.
But that's how they were raised.
Sasa tunapokuja hapa kanisani ni mahali pa kuchongwa, ni mahali pa kutengenezwa.
So when you come here to church, it's a place where we are going to seal, a place to be ironed.
Hatuamini kwamba ukae miaka 6 hapa
We don't believe. You stay here 6 years You just still have the same character.
Bado una tabia ile. Hebu mshike mkono jirani yako.
You touch your neighbor.
Mwambie hiyo roho hiyo lazima itoke.
You tell your neighbor that that behavior, that spirit should Mshike jirani yako.
Please touch your neighbor. Mwambie hiyo roho lazima iondoke.
That spirit must go away.
Roho ya mazoea.
The familiarity spirit.
Angalia kilichotokea.
Look what happened.
Watoto wa kuhani Eli,
The children of Priest Eli,
kwa sababu ya roho ya mazoea,
because of the familiarity spirit,
walisababisha utumishi wa baba yao ukafa.
they made their father's serving just go away.
Kabisa.
Yes.
Eli alikufa kwa sababu gani?
Eli died. Why?
Roho ya mazoea.
Familiarity spirit.
Watoto wake walifika mahali hawawezi kukemewa tena.
His children, they reached at the point they were never rebuked.
Huwezi kuwakemea.
You can't rebuke.
Walifanya walivyotaka.
They did what they felt.
Sasa kanisa linaweza kudumaa kama litavamiwa na roho ya mazoea.
So now the church, it may go down if it's being attacked with the familiarity spirit.
Kama litavamiwa na roho ya mazoea.
To be attacked with the familiarity spirit.
Kwa sababu Mungu hata akisema
Because even if God speaks, nothing that will happen.
haliwezi kusikia. Andika.
Right.
Kanisa likivamiwa na roho ya mazoea
If the church is attacked with familiarity spirit, it will never grow.
litadumaa. Na wewe utadumaa.
And you also never grow.
Maana kanisa ni wewe.
Because you are the church.
Utadumaa.
You will never grow.
Watu watasonga mbele, wewe hutaenda.
People will go forward. You just never go.
Kwa sababu ni yule kama mawe.
Because you are just the same.
Tusiwe kama mawe ya baharini.
Don't be like the stones at the ocean.
Jiwe la baharini linakaa kwenye maji, lakini kule ndani halijaroana.
Our ocean stone, it stays at the water, but it's never wet.
Ukitaka kujua mtu ameelewa,
If you want to see the person has understood, look at their changes.
angalia badiliko lake.
You will realize they have understood.
Utatambua ameelewa. Lakini ukiona hakuna badiliko lolote,
But if you see there are no any changes,
basi hajaelewa.
they haven't understood.
Lakini nakuomba uelewe.
But I pray that you understand.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kikwazo cha tatu, ufahamu wako.
The third thing, your brain.
Ufahamu wako.
Your brain, your mind.
Yes, your mind. Ufahamu wako.
Your mind.
Jambo la tatu litakalokuwa kikwazo kwako,
The third thing that's going to be a barrier to you is your mind.
ufahamu. Ufahamu wako unahitaji kukombolewa.
Your mind is supposed to be delivered.
Kwa sababu hata leo unavyoongea, hata muda huu unavyoongea, akili yako, akili yako inakataa.
Because even now when I'm speaking, same time I'm speaking here, your mind, your mind is rejecting.
Wewe mwenyewe ni shahidi.
You are the witness.
Yaani mpaka sasa hivi unapigana.
Until now you're trying to struggle.
Unajua kuna vita vya kuonana
You know there are kind of wars that you see each other, and there is inside war.
na kuna vita ambavyo hatuonani. Yaani tunapigana katika utu wa ndani.
You know we fight in the inside person.
Akili yako ni kikwazo.
Your mind is a barrier.
Akili itakwambia ile haliwezekani.
Your mind will tell this thing is impossible.
Ah, unahangaika tu.
Or you're just struggling.
Hili jambo haliwezekani.
This thing is really impossible.
Hata kama ufanyeje, halitawezekana.
Even what you do, it won't be possible.
Akili inakwambia biashara.
That's the mind that is telling this business.
Mbona wengi wamefanya wamefeli.
And lots of people did this business.
Hata wewe hutaweza.
You won't be able to prosper.
Hata hivi ninavyozungumza, akili inasumbua.
Even the same time I'm speaking, your mind is stuck.
Inakusemesha kitu.
It's telling you something.
Yaani akili inakulazimisha utembee.
Your mind is forcing you to walk.
Tumekaa hapa, lakini akili inatembea.
We are seated here, but your mind is walking.
Akili inakataa.
Your mind is refusing.
Akili yako inakwambia haiwezekani.
Your mind is telling you it's impossible.
Kwani unajua, sikiliza.
You know, listen.
Kuna kitu nakumbushwa hapa kwa habari ya roho ya mazoea.
Something I'm remembering about the familiarity spirit.
Roho ya mazoea, narudi kidogo huko.
I'm returning back a little.
Inazuia imani kufanya kazi.
It's refusing, it's making the faith to not grow.
Oh my God. Nasema hivi.
I'm repeating.
Roho ya mazoea huzuia imani kufanya kazi.
The familiarity spirit, it's a barrier to the faith to grow or to work on you.
Imani kufanya kazi.
Faith to work on you.
Imani haiwezi kufanya kazi.
Faith can never work.
Unajua ni nini?
You know why?
Siku moja Yesu alienda kwao.
Because one day Jesus went to his own place.
Alipoenda kwao,
When he went to his own place, the Bible said this.
Biblia inasema hivi, wakasema hivi, huyu si ni mwana wa Mariamu na dada zake tuko nao hapa, na tunajua na ndugu zake.
They said this. They said this is the son of Mary. And their sisters we are here with. And we know how his relatives.
Biblia inasema hivi, hakutenda miujiza yoyote kwao
The Bible said this. He never did any miracles at his home place because they never believed.
kwa sababu hawakuamini. Kitu gani kiliwafanya wasiamini?
Why made them never believe?
Roho ya mazoea.
The familiarity spirit.
Ndio maana hawakuamini.
That's why they never believed.
Hawakuweza kupokea kwa sababu ya roho ya mazoea.
They never received because of the spirit of being familiar with something.
Roho ya mazoea inakutoa nyumbani.
Familiarity spirit makes you go out from home.
Yaani ulishazoea kulalalala madhabahuni.
You are just the use of sleeping at the altar.
Yaani ukifika Unataka ulale.
When you just reach here, you want to sleep.
Kwa sababu ni roho ya mazoea.
Because the familiarity spirit.
Hallelujah.
Hallelujah.
Turudi kwenye namba 3.
Let's go to number 3.
Akili yako.
Your mind.
Hata sasa hivi unajua unavyopambana.
Even now you know how it struggles inside.
Hizi akili tulizonazo zilishafeli tayari.
These minds that we are having, they have already failed a lot of times.
Tunahitaji akili mpya ya Kristo.
We need a new mind of Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Angalia unavyopambana na akili.
Just look how you're struggling with your mind.
Akili yako inavyoongea.
What is your mind speaking now?
Tunaenda pamoja.
Are we going together?
Tunaenda pamoja.
Are we going together?
Akili yako shughulikia.
Your mind. Deal with it.
Ngome,
There is some thoughts.
ngome
There are some thoughts.
zinakaa kwenye ufahamu wa mtu.
They stay in someone's mind.
Ngome ziko kwenye ufahamu.
Thoughts stay in someone's mind.
Kwenye ufahamu wako kuna ngome.
In your mind, there are some thoughts.
Usiseme ushinde kwa jina la Yesu.
Do not say you go away in the mighty name of Jesus.
Hiyo ndio akili mbovu yenyewe isiyotaka.
That's the bad mind you have.
Yaani haitaki kusikia, haitaki kuelezwa.
You don't want to listen. You don't want to understand being taught.
Unajua huwezi kubadilika mpaka utakapogundua ni wapi,
You know, you can never change until you realize where you're supposed to change.
mpaka utakapogundua wapi nahitaji kubadilika.
Until you realize where do you need to change.
Niwaambie kitu, kubarikiwa, kuwa na mali,
I tell you something. Being blessed, having wealth, having wealth
kuwa na mali sio matokeo ya maombi,
is not a result of prayers.
ni matokeo ya badiliko lako la ndani.
It's the result of inside change.
Narudia,
I'm repeating.
kubarikiwa, kuwa na mali sio matokeo ya maombi,
Being blessed, having wealth is not the result of prayers.
ni matokeo ya mabadiliko.
It's the result of changes.
Unapobadilika, unaamua kutembea katika njia za Mungu, na Mungu akikuona unatembea kwenye njia zake, anaziamuru baraka.
When you change, you decide to walk in the right way of God. And if God sees you, you're walking in his path. He declares the blessings.
Kama ufahamu wako haujabadilika, usiokoke kama kuegesha.
If your mind hasn't changed, do not be born again as if you are staying for a short time.
Yaani ngoja niwaambie ni kitu ambacho Mungu aliniambia.
Let me tell you something that God told me.
Kama hujabadilika ndani,
If you haven't changed inside, you can never receive.
huwezi kupokea nje. Badiliko la ndani linaamua badiliko la nje.
Inside change, it decides the outside change.
Kinachoanza ni mafanikio ya ndani.
What starts? Inside success.
Mafanikio ya ndani.
Inside success.
Kama ndani kukabadilika, kama ndani kukafanikiwa, yale mapepo yakaondoka, ukaokoka kweli kweli, kiburi ikaondoka, dharau ikaondoka,
If inside change, if inside succeeded, those demons go away. Be born again Ignorance goes away. Disobedience goes away.
Majivuno yakaondoka.
Praising yourself goes away.
Nikwambie, Biblia inasema hivi katika waraka wa tatu wa Yohana,
I tell you, the Bible tells me this. If you look at the third book of John,
waraka wa tatu wa Yohana, hebu fungua sura ya kwanza.
third book of John, open chapter 1.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili.
The third book of John,
Chapter 1 verse
third book of John, chapter 1,
up to 2.
1 and 2.
Anasema mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
It's saying, the elder unto well-beloved Gaius, whom I loved in the truth. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in the healthy, even as thy soul prospering.
Halo, halo, machilio.
Hello. Hello. Jubilee.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the Lord.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
If us, how your soul prospers.
Maana yake ukiona mtu anafanikiwa, sikiliza niseme hivi.
Let me say this.
Watu wa Mungu, kufanikiwa kwao kunategemea sana mahusiano yao na Mungu.
People of God, they are prospering. It really relates their relationship with God.
Natulia hapo.
I just pause here.
Narudia, kwa watu wa Mungu, kwa watu waliookoka, kufanikiwa kwao kunategemea sana mahusiano yao na Mungu.
And I repeat, for those people of God, the people who are born again, they are prospering. It really relates their relationship with God.
Kama mahusiano yako na Mungu sio mazuri,
If your relationship with God is not correct,
basi hayo mahusiano yako hayo madogo
that small relationship you're having, they will decide how to be blessed.
ndio yanaamua ubarikiwe kiasi gani. Naomba tena niseme, hayo mahusiano yako madogo
I want to repeat it again. That small relationship you're having with God, that's the measurement of your blessing.
ndio kipimo cha kufanikiwa kwako. Narudia, wewe unakula kucha
And I repeat, you're eating your nails.
utazimaliza. Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe umeamua kuangalia, isha kwambia haleluya.
I already told you. Hallelujah.
Hata akipita shetani hapo ukamwona, asikuondoe kwenye kile unachofanya.
Even the devil when he passes here, should not move you to the God's word.
Amen.
Hallelujah.
Unasikia lakini hufuati.
You hear but you don't follow.
Ukisikia na unafatafata kila kitu
If you hear and follow everything, you get lost.
utapotea. Haleluya.
Hallelujah.
Niseme, kufanikiwa kwa wana wa Mungu kunategemea mahusiano yao na Mungu.
Let me say this. Being blessed to the people of God, it really relates their relationship with God.
Ukiwa na mahusiano ya kina zaidi,
If you have a very deep relationship, you will prosper more.
utafanikiwa zaidi. Lakini kama mahusiano yako ni ya kawaida,
If you are having a very simple relationship with God,
kiwango kile unachomjua Mungu
the same amount that you know God, it will be the same amount you get blessed.
ndio kiwango unachofanikiwa. Ayubu 22:21.
Job chapter 22.
Labda unaweza ukasema mtumishi unaongea nini?
You may say, what are you speaking?
Kwa hiyo ni lazima ushughulikie akili zako,
So you must deal with your mind.
kwa sababu akili zitasema kinyume.
Because the mind is going to speak at the opposite side.
Akili yako inasema kinyume.
Your mind speaks opposite.
Kuna siku Roho wa Mungu alikuwa ananiambia,
There is the day that the Spirit of God was telling. He told me this.
aliniambia hivi tena kwa jina langu, Kaisi, Paul Kaisi, unavyoomba na akili yako inavyowaza vitu viwili tofauti.
In my name. Kaisi. Paul Kaisi. The way you pray and how your mind is thinking, two different things.
Akaniambia akili yako inawaza kingine na wakati unaomba kitu kingine.
He told me, your mind is thinking something else, and at some time you're thinking something, you're praying something else.
Oanisha akili yako na maombi yako.
Analyze your mind and your prayers.
Yaani unakuta tumekazana kuomba, yaani tuko hapa tunaomba, tunavunja mihuri, tunavunja mihuri, lakini akili ilishaenda,
You find we are here praying. We are really praying. We are breaking the mark. But your mind has already gone.
iko kwenye viwanja, inatafuta wateja.
He's there at the feet. He's looking for the your body is here.
Yaani mwili uko hapa unahusika kuvunja, lakini akili iko Mbagala.
He's dealing with it. But your mind is there in Mbagala.
Sasa huwezi kuihamisha akili na kile unachofanya.
Now you can't shift your mind in what you're doing.
Sasa unakuta wakati huo akili inawaza kitu fulani, lakini wakati huo mwili unatekeleza kingine.
So you find at the same time your mind is thinking about something. And at the same time your body is doing something else.
Hata wewe nikikwambia sasa hivi,
Even you, I can tell you now,
akili yako haiwazi kile unachosema.
your mind is not saying what you say.
Yaani unachosema na unachowaza vitu viwili tofauti.
What you say and what you think are two different things.
Utafanikiwaje?
How will you be blessed?
Unajua anayeharibu mafanikio ni nani?
You know who is destroying your blessings?
Wa kwanza kabisa ni akili zako.
The first thing is your mind.
Yaani ni wewe uko madhabahuni hapa, kwa jina la Yesu nifanikiwe, nimebarikiwa.
You're just you. You are here at the altar. In the name of Jesus, I must prosper. I'm blessed.
Ukitoka mlangoni, akili inasema hey, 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 no.
When you get out of the gate, your mind is saying, hey, you say you will prosper.
Wewe ulisema utafanikiwa. Akili na hebu angalia nao kama amelala, mtandike kofi.
Look at your neighbor if he's sleeping, you slap them.
Nimekuruhusu muwashe kofi.
I have allowed you to slap them.
Mwambie umebarikiwa.
Say you're blessed.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi ni baraka tu.
It's just a blessing.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Nataka unisikilize usilale.
I want you to listen to me, not sleeping.
Huyu shetani mshenzi hataki wewe usikie.
This devil is stupid. He does not want you to listen.
Hataki usikie.
He does not want you to listen.
Maana imani chanzo chake ni kusikia.
Because faith is source of faith is hearing.
Sasa usiposikia huwezi kutenda.
So if you don't hear, you can't do.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani unaomba hapa.
You know you're praying here.
Si umeomba?
You're praying.
Angalia utakachosema baadaye.
Look what you're going to say later.
Tuzungumze ukweli.
Let's speak the truth.
Kwani nyinyi mnapenda ukweli?
Do you need the truth?
Wangapi wanapenda ukweli?
How many like being told the truth?
Tuzungumze ukweli.
Let's speak the truth.
Si umeomba?
You are praying here.
Ukitoka hapa,
After you get out from here,
mtu yanena ujazao nini?
someone speaks what is filled in the heart.
Ukitoka hapo unasema nini?
So when you get out, what you say?
Unaongea nini?
What do you say?
Sasa mchawi wa maisha yako ni
Do you know who is the witch of your life?
wewe, ndio mchawi.
You are the first witch.
Unachohitaji kubadilisha ni kushughulikia ngome kwenye ufahamu.
What you need to change is to deal the fortress in your mind.
Hebu twende Ayubu 22.
Just let's go to Job
22 21.
22 verse 21.
Kiwango chako cha kumjua Mungu
The amount of you knowing God
ndicho kinachoamua kufanikiwa kwako.
is the one that is deciding or is making a decision about your prosperity.
Sio, unajua kuna watu
You know there are people,
wanafanya bidii kweli.
they just do a lot of effort.
Sijasema kuwa na bidii ya kazi ni dhambi.
I never told you that having effort of work is a sin.
Ni muhimu sana kuwa na bidii.
It's really important to have effort.
Lakini kuna bidii isiyo na shabaha.
But there is an effort with no focus.
Yaani una bidii lakini si katika kulenga kile unachotaka kufanya.
You are having an effort, but it's not in the right target.
Yaani unafanya kazi ya kujichosha.
You are just doing overloading work.
Unalala usiku wa manane lakini hakuna kinachotokea.
You sleeping overnight, but nothing happens.
Kwa sababu wewe umerogwa kitu kimoja.
Because you have been witched something.
Kuna uchawi unaoendelea sasa hivi kwenye makanisa mengi.
There is a kind of witch that's going on through in some churches.
Hawawafundishi watu kanuni ya kubarikiwa.
They're not telling people the formula of being blessed.
Tumenyang'ana kuwapa hilizi kila siku.
We have been doing a lot of work, giving them what they will work with.
Jambo la kwanza, jenga mahusiano na Mungu.
The first thing, build a relationship with God.
Kinachoanza sio baraka.
What starts is not blessing.
Kinachoanza ni mahusiano.
What starts is a relationship.
Kwani kipi kinaanza?
What starts?
Kati ya kuzaa mtoto na mahusiano, kipi kinaanza?
What starts between relationship and giving birth to a child?
Tunazaa mtoto kwanza ama tunaanza mahusiano?
We give birth to a child or we start with a relationship?
Sasa kwa nini tunataka tubarikiwe kwanza alafu Mungu baadaye?
Now why do we want to be blessed then so we start a relationship with God later?
Kwa nini huonekani kanisani?
Why are you not seeing a church?
You know my pastor, I'm very so busy.
Unajua mchungaji, yaani niko busy sana.
That's why siji kanisani.
Ndio maana I'm not coming to church.
Lakini you are busy for nothing.
Lakini yani upo busy for nothing.
Hamna kitu kinatokea.
Nothing happens.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Lazima kwanza ujenge mahusiano yako na Mungu.
You must first build a relationship with God.
Uisikie sauti yake.
You hear his voice.
Mungu anasema hivi, mtakaponisikiliza akili zenu zikanielewa, mtakuwa tunu ya mataifa.
God is saying this. When you hear me, your minds understand. You'll be a light to the nations.
Mtakuwa tunu ya mataifa.
You'll be a light to the nations.
Mtakuwa nchi yenye kupendeza.
You'll be a country to be loved.
Nitawainua.
I will raise you.
Mahusiano.
Relationship.
Watu wengi tuko hapa.
A lot of people here.
Naomba niwe mkweli mbele za Mungu.
Let me be the truth. Let me say the truth to the Lord.
Mahusiano yetu na Mungu yako ovyo sana.
Our relationship with God is so low.
Yaani tuna Yesu mwingine tunakutana naye kanisani hapa.
We have this Jesus that we meet at church.
Tukisha toka kwenye gate ambaye Bwana Yesu tutakutana Jumapili.
When we get out of the gate, we are telling Jesus we meet at Sunday.
Jesus, I'm sorry for that.
Yesu, samahani kwa hilo.
We will meet tomorrow.
Tutakutana kesho.
We will meet Sunday.
Tutakutana Jumapili.
But now, leave alone.
Sasa mimi niache.
Ina mambo yangu.
I have my stuff.
Wacha nikafanye mambo yangu.
Let me go do my stuff.
Kwa hiyo kuanzia Jumatatu ni puyanga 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 puyanga.
So from Monday, you go and you go and you go and you go on.
Hakuna maombi, hakuna kusoma neno, hakuna chochote.
There is no prayers. There is no reading the Bible. There is nothing.
Ila ukisikia Simba na Yanga, mbariga zako lishajichanganya kwenda kule.
But if you hear, oh, Simba and Yanga, you have already changed your foot, your point.
Kufungua bakuli lako kushangilia Simba na Yanga ujambo.
But you're opening your mouth and celebrating for Simba and Yanga.
Yaani Simba na Yanga, yaani unapiga kelele mpaka koo linakauka.
You know Simba and Yanga. You shout at the loud until your throat's dry.
Kwa nini usipige kelele kwa Bwana?
Why don't you shout to the Christ?
Hivyo ni vitu vya mwilini, lakini vitu vya mwilini vimekuwa na nguvu kubwa katika maisha ya kanisa.
These are flesh things. But the flesh things, they have power in our lives. In the lives of people at church.
Mwili una kazi, mwili unapigana, mwili unashindana.
The body has The body is struggling. The body is struggling.
Haleluya kanisa.